Kina baba nisikilizeni vizuri kwenye pointi hii. Ukachukua hizi punje tatu za kitunguu saumu, ukachukua maji ukameza kama vidonge. Ukachukua ndizi tatu mbivu ukazila kawaida. Ukachukua na karanga ukaanza kurushia rushia. Hebu ingia katika mechi uone. Hapatoshi. Siku hiyo lazima mwenzako akuulize ndio wewe au mwingine. Lazima hilo swali uulizwe siku hiyo. Utacheza mechi za kimataifa na wanawake na kupeni ya kwenu. Semeni inshallah. Maharage si mnayajua? Haya maharage. Wakati unapika maharage, yale maji ya mwanzo yale ya maharage ya mwanzo yale, mnajua wenyewe mimi sio mzuri kwenye mapishi. Lakini kuna maji ya mwanzo ya maharage yale usiyamwage. Yale maji kunywa. Siku hiyo utafanya fujo tena, mwenzako ajipange vizuri siku hiyo. Na wewe baba ukija nyumbani ukimkuta mkeo anakunywa maji ya maharage, ujipange siku hiyo. Lakini ajabu maji yale sasa ya maharage akianywa mwanaume anaweza akapata tatizo la kuwa mguu mmoja wa suruali mrefu mwingine mfupi. Asianywe mwanaume. Na yale maji msiyaungie katika maharage, wengine wanayaungia. Ukiyaungia unasababisha tatizo kwa mwenzako. Matokeo yake kuna watu wengi wana matatizo ya safari hizi, kumbe sababu ni vyakula wanavyolishwa na wake zao.